Nataka niwaambie kwamba timu nzima ya Jatu ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na inafanya kazi kwa vibali vya serikali, tutakuwepo Sabasaba katika viwanja vya maonyesho. Tutakuwepo kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 10. Narudia tena, tutakuwepo kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 10. Tutakuwa pale Sabasaba. Kuna dawati la kuja kuuliza. Njoo uulize, kaa chini, jiridhishe mpaka tarehe 15. Na Jatu ananiambia mpaka tarehe 15. Njoo kaa chini, jiridhishe kwanza, kwa sababu asitokee mtu huyo akasema mimi sijui nini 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 nana. Jatu ni taasisi na imeeleza inapatikana wapi, iko Posta, ghorofa namba ngapi, lakini pia tutakuwa na ofisi Sabasaba kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 15. Njoo mwambie jirani yako twende, uliza. Lakini jambo la muhimu nimeona limejibiwa haraka haraka ni kwamba tofauti ya hisa za Jatu na hisa za uchochoroni, hisa za Jatu kwa sababu ziko chini kwa mujibu wa sheria zina ukomo, kwa maana ya kwamba kama hujanunua leo, jitahidi ununue kesho. Kama haujanunua kesho, jitahidi ununue kesho kutwa, kwa sababu itakapofika kwenye ukomo, maana yake hisa hizo hautaweza kuzipata na mujibu wa sheria hazitaweza kuuzwa tena. Unachoweza kufanya ni kumshawishi aliyenunua akuuzie, na kama akitaka. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia kwamba ukasema mimi na 5,000 yangu ngoja nikale miogo, sijui nifanye nini. Hapana, fanya maamuzi sasa hivi. Hisa ni shilingi 500, lakini tunaanza kwa hisa 10 kwa sababu ni mujibu wa sheria, sio mtaani. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka nilitolee ufafanuzi, mzee pale ameuliza kwamba mimi nina shamba langu nataka kulima Jatu. Sasa hivyo vitu vya kubahatisha, kwa sababu tukisema tuchukue shamba lako tukuache ulime kwa unavyoweza kwa miujiza ya Mungu, tukifanya hivyo kwa wanachama 500 tu wa Jatu, tunaingiza wanahisa wote kwenye matatizo, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti. Ndio maana meneja hapa amekwambia kwanza tunakagua eneo, na ukiangalia Jatu hawalimi sehemu yoyote, hapana. Wana wataalamu ambao wamefanya utafiti kwamba nikitaka kulima mpunga niwekeze eneo gani na nilime kitaalamu. Ndio maana ukiuliza hesabu itakwambia ukilima eka moja utapata gunia ngapi. Na kitu kikubwa ambacho Jatu wanakifanya, kile ambacho unazalisha wewe kama mmiliki wa shamba mwanahisa, sio jukumu lako kuuza, jukumu ni la Jatu, kwa sababu Jatu wametengeneza mifumo ya masoko, lakini Jatu wametengeneza maghala kwamba soko sasa hivi ni baya, nikiuza hii bidhaa ya mkulima huyu atapata hasara. Kwa hiyo wana maeneo maalum ya kuhifadhia mazao mpaka soko ambalo wewe unaona linafaa kama mteja, unaweza kufanyaje? Kuuza. Na Jatu kile ambacho umekivuna kwenye kipindi ambacho soko ni baya, huoni kama itakupa faida, hauwezi kuuza. Jatu wanakuhifadhia kwa sababu ni mwanachama wao, wanakuhifadhia bure bila gharama yoyote. Maghala yale yametengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi na kulinda mtaji wa mkulima. Hiyo jambo moja. Lakini jambo lingine ni kuhusu soko. Jatu wanakwambia kula na ulipwe. Lengo hapa kula na ulipwe, kwa sababu wanaamini sisi Watanzania tuko milioni 54. Kama wanachama wa Jatu watafika milioni 50, maana yake kile ambacho tunakizalisha tunaweza kukila wenyewe. Kama naweza kukila mimi mwenyewe ambaye ni mwanachama wa Jatu, kwanza nimeweka mtaji wangu na lima, Bidhaa imekuja, mimi ni muhitaji wa kile chakula, nitakinunua kile chakula kwa sababu narudisha fedha kwenye kampuni ili napokwenda kwenye gawio nipate faida. Kwa hiyo wewe ukichukua, yule akichukua, huyu akichukua, sisi wenyewe tutakuwa tumenunua chakula chetu ambacho tumelima wenyewe. Na kwa sababu tumechangia kwenye kampuni, nimenunua kitu ambacho nakihitaji. Leo hii wewe unalima, nikuulize mzee wangu hapa, wewe unalima mpunga, umesema wapi? Mlimba sijui, lakini niambie, mchele unaokula ni wa kutoka shambani kwako? Leo hii unataka kula ubwabwa usiku, unanunua mchele wako? Haununui, unanunua mchele wa kutoka Thailand. Kwa hiyo maana yake umeongezea fedha na mtaji Thailand. Wanahisa waliowekeza kwenye Thailand mchele, maana yake wamepata ongezeko kubwa la faida. Wanasema tunapeleka tani milioni 10 Tanzania, wewe ukiwa mlaji wao. Wanapokwenda kwenye kugawana faida mwisho wa mwaka, tani milioni 10 zilizouzwa Tanzania, wewe ukiwa mchangiaji, wanagawana wao, sio wewe. Lakini ukila mchele wa Jatu, ndio maana umeletwa, naomba mchele uletwe, naomba bidhaa za Jatu ziletwe tatu hapa, nitoe mfano. Hii bidhaa kwanza, wewe ni mwanahisa, umechangia kwenye kilimo cha alizeti. Nakupa mfano, alizeti inalimwa Jatu leo tumeuza katoni ngapi? Tufanye mfano, tumeuza katoni 1000 za mafuta ya alizeti. Ile hela inarudi kwenye mfuko wa Jatu. Faida, kwa sababu ukaguzi ni wa kitaalamu. Wahasibu wanapokuja kufanya ukaguzi wa kitaalamu wanasema tutoe gawio kwa wanahisa. Wanahisa maana yake ni wamiliki wa kampuni. Wewe ambaye leo umenunua hisa 5, kwenye gawio lako unatakiwa upate shilingi 10,000 mfano, lakini umekula kile chakula. Umeona hiki kitu, huu mchele unaoona hapo umekuwa packed, very professional, upo kwenye supermarket yoyote ile. Tunatengeneza familia, ndio maana tukasema Jatu ni ya wananchi wenyewe kwa 100%. Huu ni mpango wa serikali. Huu mchele umelimwa na mkulima mmoja ambaye amenunua hisa Jatu. Haya maharage yamelimwa na mkulima mmoja ambaye amenunua hisa Jatu. Maharage haya yamekwenda yamevunwa. Jatu ina mifumo ya kupaka, imekwenda kwenye viwanda vyake, imepaki hii bidhaa. Hii bidhaa inabidi iende ikaliwe. Wewe mwanajatu usiponunua hii, atanunua mtu ambaye sio mwanajatu. Kwa hiyo mwanajatu yule ambaye sio mwanajatu akinunua hii anakuongezea faida wewe ambaye ungenunua, maana yake mngekuwa wawili, wewe na ambaye sio mwanajatu. Faida inarudi kwenye mfuko. Tunaulizana sasa, mwisho wa mwaka tumeuza alizeti kiasi gani? Tumeuza maharage kiasi gani? Tumeuza mafuta kiasi gani? Tumeuza mchele kiasi gani? Kwenye mfuko wa Jatu tumepata kiasi gani? Tumepata kiasi kadhaa. Tunapokwenda kugawana faida, tunagawana faida kutokana na mtu na hisa alizonunua. Kwa hiyo wewe mwanahisa, ndio maana kama ulisikia vizuri alizungumza kutakuwa na mkutano mkuu wa wanahisa wote walionunua. Kama usiponunua leo, maana yake huo mkutano mkuu hautakuhusu. Tutakaa tukiwa tuko milioni 1, tunaulizana kwenye maisha yetu ya kawaida kule, tunanunua unga kutoka wapi? Mimi nanunua unga wa kampuni fulani. Unanunua mafuta kutoka wapi? Mimi nanunua mafuta kutoka China. Sisi tuko milioni 1. Kwa nini tusinunue maharage, mafuta, unga ya kwetu wenyewe tukala na tuka? Ndio maana kuna gawio. Ndio maana ukinunua, kwa sababu wewe ni mwanahisa, faida inayopatikana mnagawana. Ndio maana tunasema kula na ulipwe, kwamba huyu leo akinunua mchele wa Jatu katuongezea hapa labda 1200, kesho kanunua mchele wa Jatu 2400, kesho kutwa kanunua mchele wa Jatu 3600. Kala mwaka mzima kachangia milioni 10 au kachangia milioni 2. Jatu wana utaratibu, mtu ambaye amenunua bidhaa zao kwa muda fulani, Kwa nini sehemu ya faida asipewe aendelee kununua? Sijui kama tunaelewana vizuri. Ndio maana tunasema kula na ulipwe. Lengo letu Watanzania wote tuwe wanachama wa Jatu ili tuepuke gharama na faida tunazopeleka kwenye mataifa mengine. Kitu kimoja ambacho nataka tukifanye meneja ni kwamba lazima tuonyeshe ukubwa wa mashamba ambayo tunalima. Jatu tuna mashamba makubwa, hatutaki kutake risk. Sio kwamba wewe unalima sio una shamba lako Chamazi, uwe mwanachama wa Jatu. Wewe una shamba lako Mbagala, uwe mwanachama. Chamazi unapoweka shamba, sisi kama wanajatu tutapata faida. Ili tupate faida lazima tuangalie eneo, udongo, uwekezaji tutakaoweka, vifaa, matokeo, wataalam. Ndio maana tukasema ukiwa mwanachama wa Jatu lakini wewe pia ni mtaalamu wa kilimo, tunasema tumeongeza shamba Chanika na tunahitaji mgani pale, wewe umesoma ugani, kwa nini tusikuajiri ukasimamie shamba letu la Chanika wewe ukiwa mwanachama wake? Kwanza umepata ajira, pili unakwenda kusimamia mali yako, tatu wewe ni mtaalam, unatuondolea riski, faida itakayopata rudi kwenye kampuni itarudi kwako. Ni cycle, ni mzunguko. Sijui kama naeleweka vizuri. Ni cycle, ni mzunguko. Tunalima pamoja, tunauza pamoja, tunakula pamoja, tunagawana faida. Sasa haya yote hayawezi kutokea kwa kila mtu. Hatuwezi kumpa kila mtu. Ni lazima tujuane sisi ni kina nani. Ndio maana tunasema kwanza kuwa mwanachama wa Jatu. Na kuwa mwanachama wa Jatu shilingi 5,000 tunaposema inatosha, maana yake wewe utakuwa umemiliki hisa 10. Kwenye mgao wa faida utapewa kutokana na hisa zako 10. Lakini leo ukinunua hisa 10, kabla ya kufunga, tunafunga tarehe ngapi soko la hisa? Tarehe 15 mwezi wa 7 tunafunga. Maana yake hamna mtu anaweza kununua tena. Kabla ya tarehe 15 unasema hapana, mimi nataka hisa za milioni 1. Ngoja nikaongeze 500,000 yangu. Unakuwa na 500,000 na 5,000. Sasa tunarudi kwenye faida. Sisi kama alifafanua vizuri. Maana yake leo hisa moja kwenye soko la hisa tunauza shilingi 500. Leo soko la hisa la Dar es Salaam tumeambiwa tuuze hisa moja shilingi 500. Na hisa zetu sisi zina kiwango. Tuna hisa milioni ngapi? Tuna hisa milioni 15. Zikiisha hatuwezi tena kuuza. Mtauziana nyinyi ambao mmenunua. Hisa leo inauzwa shilingi 500. Kule unakoweka kwenye vikoba kule unasema sijui inazaa, sijui inaota, inafanyaje? Leo hisa inauzwa shilingi 500. Lakini ghafla umenunua hisa za shilingi 10,000 leo. Hisa 20. Soko la hisa linatangaza bei ya wakati huo. Tunasema hisa leo ni shilingi 3,000 moja. Wewe ulinunua kwa shilingi 500. Maana yake kwenye kila hisa moja wewe una shilingi 2,500 ya ziada kwenye moja. Kwa hiyo ukiwa na hisa 10 una 2,500 mara 10. Unaamua sasa niuze zile zilizozidi za ziada au nichukue faida yangu ile ya juu nibakishe hisa zangu zile zile 20. Ndio maana ya kuwekeza eneo salama. Mpaka hapo una swali lingine mzee? Nayazungumza kwako kwa sababu nimekuona una upeo, unaweza kutusaidia kuwasaidia vijana hawa. Huyu kijana ukicheki unaweza kukuta na shilingi 10,000, lakini 10,000 tena kuna kondo mtu apate ukimwi jioni. Kwa nini asinunue hisa zake 20 akawa amewekeza sehemu salama, akawa ana mtaji wa kutosha, akawa mwanahisa, lakini faida zingine anaweza kukopa. Kile cheti cha hisa itabidi tukitengeneze, tuache kuonyesha watu kwenye simu, tutengeneze tuwe nacho mfano namna gani kilivyo. Kile cheti unaweza kwenda, lakini unaweza ukaangalia ni kampuni gani inauza hisa, inafanya kazi na taasisi za kifedha. Leo sisi tukiondoka, ukienda kwenye benki yoyote ya NMB ukiwaambia nataka hisa za Jatu wanakuuzia. Leo hisa sisi tukiondoka, unaenda kwenye benki yoyote ya DCB, benki ndani ingia. Mimi nilikutana na wanahisa Buguruni, naomba hisa, wanakuza kwa sababu ziko kwenye mfumo sahihi wa kisheria wa kitaalamu, sio longolongo.